Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana mdau na rafiki wa chaneli hii. Kama kawaida ni Teacher SHARAK. Tunao taarifa njema kutoka Bodi ya Mikopo kuhusu dirisha la maombi ya mikopo ya stashahada kwa March intake. Wengi walikuwa na staajabu na kujiuliza, mikopo ilidili tu na wale wa Septemba, vipi hawa watu wa March inakuwaje? Kwa hiyo bodi wameamua kutoa tangazo ama taarifa muhimu kwa ajili ya watu wa March intake. Taarifa hiyo inasema kama ifuatavyo: tunawatangazia wanafunzi wa stashahada watakao dahiliwa mwezi March, yani March intake, kwamba dirisha la maombi ya mikopo ya stashahada litafunguliwa kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 15 mwezi wa pili 2025 kwa wanafunzi wanaotarajia kuomba mikopo katika maeneo matano ya kipaumbele. Wanafunzi wengine wenye udahili yani admission kwenye programu hizi na sio wanufaika wanashauriwa kutumia fursa hii kuomba mikopo kwa kuzingatia programu zilizomo katika orodha inayopatikana kwenye tovuti ya www.hesb.go.tz. Tangazo hilo limetolewa na bodi mkurugenzi mtendaji bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025. Kwa hiyo kazi yangu ni kukuhakikishia taarifa hizi unazipata na kujua kama zipo na ni nini namna ya kufanya. Kwa kama ulikuwa huelewi, ujue tu kabisa wale wanafunzi ambao ni wa March intake nao wanatangaziwa kwamba dirisha litakuwa wazi kuanzia tarehe hiyo 15 mpaka tarehe 1 2025. Hivyo nenda andaa document, ingia kwenye website ya bodi ili kuangalia namna gani ya kuomba mikopo na ni programu zipi tano muhimu walizozitaja ambazo ni za kipaumbele kwa ajili ya maombi ya mikopo hii. Kama huzijui na unatamani kuzifahamu kwa kina, tembelea katika channel yangu ya YouTube. Katika video za nyuma utaona programu hizo na maelezo ya kina ndani ya programu husika. Asante, endelea kusubscribe pamoja na kufollow mitandao yetu yote ya kijamii kuanzia pale Instagram, Facebook pamoja na hapa YouTube. Karibu sana, tuko pamoja.